Serikali imesema imeridhishwa na uwekezaji mkubwa wa viwanda vitatu mkoani Kilimanjaro ambavyo vimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 190 na kuwaajiri zaidi ya Watanzania 8,000. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Uwekezaji nchini Tanzania Mheshimiwa Angellah Kariuki kufuatia ziara yake ya kikazi katika viwanda vya Harsho Group, kiwanda cha vinywaji baridi cha Bonite Bottlers mjini Moshi na kiwanda cha sukari cha TPC. Katika hatua hiyo, Kariuki amesema serikali itaendelea kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi wanaowekeza hapa nchini. Hata hivyo, wamiliki na viongozi wa viwanda hivyo hawakusita kubainisha changamoto mbalimbali zinazowakabili na kushindwa kuyafikia malengo yao.
Ziara hii fupi ambayo nimeifanya leo hii, nimeanza ziara ya siku ya kwanza kwa mkoa huu wa Kilimanjaro na nimetembelea kiwanda chetu cha soda na maji cha Bonite Bottlers, lakini vile vile nimeweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaendelea kutambulika na kuendelea kuwa na ubora na viwango vya kimataifa kupitia kaguzi mbalimbali ambazo Coca-Cola duniani wamekuwa wakija kuwakagua. Kipekee wamekuwa kwa kweli na mchango mkubwa. Kwa mwaka jana peke yake wameweza kulipa kodi zaidi ya bilioni 46.4, lakini vile vile kwa mwaka huu miezi 6 Bonite Bottlers wameweza kulipa kodi mbalimbali serikalini kwa taasisi za serikali zaidi ya bilioni 16.4. Ni imani yangu wataendelea kuwa walipa kodi wazuri, lakini zaidi kwa uwekezaji mkubwa ambao wameweza kufanya wa zaidi ya bilioni 145, na kipekee kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana sana, na tutaendelea kuunga mkono, tutaendelea kuweka mazingira wezeshi. Ziko changamoto walizozibainisha, changamoto ya marejesho ya asilimia 15 ambao wamekuwa wakiweka kama deposit kwa ajili ya sukari ya viwandani, na ni swala ambalo kimsingi serikali inaendelea kulifuatilia. Kilichokuwa kinachelewesha ni swala la uhakiki, sababu walikuwepo watu ambao walikuwa sio waaminifu, waliokuwa wakiwasilisha madai ambayo si ya kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima serikali kupitia Wizara ya Fedha na TRA kuweza kufanya ukaguzi na kujiridhisha ili wawe na uhakika yule wanayemlipa basi awe ni kweli ambaye alikuwa anastahili fedha hizo. Lakini vile vile kwa upande wa pili kulikuwa kuna issue ya ETS au zile electronic truck stamps ambazo zimekuwa zikiwekwa katika vinywaji vyetu, na wenyewe kwa upande huo wa serikali tunaendelea kulitazama, na changamoto kubwa imekuwa ni viwango vinavyotozwa ili kuweza kupata stamp hiyo, lakini serikali kupitia kwa TRA na Wizara ya Fedha swala hili pia wanaendelea kuliangalia ili kuweza kuona ni mfumo gani ambao utaweza kuleta tija pia kwa wazalishaji wetu na kuwasaidia kuweza kupata faida. Lakini ya pili, nimeweza kutembelea kiwanda cha Harsho Packaging ambacho ni kiwanda cha wazawa kwa 100%. Taasisi hii wana viwanda takriban vitatu, wana kiwanda cha vifungashio, lakini vile vile wana kiwanda cha kutengeneza chakula cha mifugo, mifugo ya aina mbalimbali, na kwa kweli wamekuwa na mchango mkubwa haswa katika kuondoa uharibifu kwa ajili ya mazao yetu kupitia vifungashio walivyonavyo. Na ukiangalia kwa kweli kama taifa bado tuna mahitaji makubwa ya vifungashio, na tumekuwa tukitumia fedha nyingi kwa ajili ya kuagiza vifungashio vya aina mbalimbali, chupa, mifuko, magunia na vitu vingine. Kwa hiyo tunajionea fahari na tunafurahi tunapohamasisha wawekezaji wetu na wanapoitikia mwitikio wa kuwekeza ndani ili kutuondolea upungufu wa bidhaa mbalimbali. Kwa kweli tunajionea fahari na tunaendelea kuwaunga mkono ili wahakikishe kwamba wanaendelea kuzalisha zaidi. Lakini la pili ambacho nimewapongeza Harsho Packaging ni haswa ambapo waliingia pia katika kuzalisha PPEs au vile vifaa vya kujikinga wakati wa corona kwa ajili ya wahudumu wetu wa afya, na kwa kweli kwenye eneo hili wameweka pia mchango mkubwa. Lakini la tatu, kwa sasa wana mipango kwa ajili ya kuweza kuzalisha maski kwa masuala ya kitabibu, na nimetoa rai kwa uongozi wa wilaya ya Hai pamoja na mkoa waweze kuangalia swala lao la maombi ya ardhi ili waweze kufanya uwekezaji huo mpya ambao wanakusudia. Wamewekeza zaidi ya shilingi bilioni 10 na kwa kweli wameendelea kufanya vizuri, wana ajira zaidi ya 180, ajira ambazo endapo kiwanda hicho kisingekuwepo basi watu wetu wangekuwa hawana shughuli za kufanya. Nao pia tumewashukuru na tunaendelea kuunga mkono, tukitambua kwamba katika sekta yetu pia ya mifugo, kupitia chakula cha mifugo tutaongeza ubora, tutaongeza uzito, tutakuwa na afya bora kupitia kwa mifugo yetu, lakini pia tutaweza kushiriki na kushindana katika nchi zingine za kimataifa. Lakini la tatu, nimeweza kutembelea kiwanda chetu cha TPC, kiwanda cha sukari Moshi, kiwanda ambacho kwa kweli kina historia ndefu. Ukiangalia tangu kiwanda cha kwanza au uzalishaji wa kwanza wa sukari nchini ulipoanza mwaka 1936 kimepitia hatua mbalimbali. Kwa nyuma serikali ilikuwa ikimiliki kwa 100%, lakini mwaka 2000 kama mnavyofahamu ule mpango wa sera ya serikali kwa ajili ya kufanya ubinafsishaji, Ili kuleta ufanisi zaidi katika mashirika ya umma ambayo ilikuwa inayamiliki, basi ikauza asilimia 75, ambapo wawekezaji wetu wa bia wenza wa serikali waliweza kuzinunua, na kwa sasa serikali kupitia kwa TRA amebaki na hisa asilimia 25. Lakini ukiangalia kodi mbalimbali ambazo zimeweza kulipwa, ukiangalia mwaka 2000 wakati kiwanda hichi kinabinafsishwa, serikali ilikuwa inapata kodi ya bilioni 1.6 tu, lakini kwa sasa baada ya ubinafsishaji kwa mwaka jana serikali imeweza kupata kodi takriban shilingi bilioni 65. Lakini vile vile ukiangalia katika gawio, mtu yoyote unapomiliki shirika la umma kama serikali lazima upate faida, uone mapato kutokana na uwekezaji ulionao au hisa ulizonazo katika umiliki kwa niaba ya wananchi. Na wamefanya vizuri sana. Kama gawio tumeweza kupata zaidi ya shilingi bilioni 59 mpaka sasa. Tunaamini wataendelea kuongeza uzalishaji ili serikali iweze kupata mapato zaidi. Lakini mwisho kabisa ninawashukuru haswa katika kushiriki kwenye soko au uzalishaji. Zaidi ya asilimia 30 ya sukari Tanzania kwenye viwanda vyote inazalishwa hapa katika kiwanda hichi cha sukari cha TPC. Lakini zaidi ukiangalia pia katika mavuno wanayopata zaidi ya tani 100,000 kwa mwaka za sukari ni kiwango ambacho kwa kweli duniani wameonekana wao ndio katika top 3 katika viwanda vya sukari duniani vyenye tija, ikiwemo kiwanda hichi hapa cha Brazil pamoja na kinginecho. Naendelea kuwapongeza na nawatakia kila laheri, nikiamini kwamba mwaka hadi mwaka wataendelea kuongeza uwekezaji wa kimtaji, teknolojia, lakini kuendelea kukifanya kiwanda hichi kiendelee kuwa cha kisasa zaidi. Lakini nawapongeza kwa namna ambavyo wametoa ajira zaidi ya 4,000, lakini vile vile namna ambavyo wametoa mchango kwa watumishi, namna ambavyo wamekuwa wakiwajali katika marupurupu, tija, motisha na masuala mengine. Ukiangalia humu ndani kuna shule, ukiangalia humu ndani kuna vituo vya afya, ukiangalia humu ndani kuna taasisi za dini, nimeona misikiti, kuna makanisa. Na kwa kweli kwenye hili mmejitahidi, mmeweza kufanya utulivu mkubwa. Bila hivyo pasingeweza kuendesheka, msingeweza kupaongoza na tusingeweza kuona tija hii kwa taifa. Lakini nawapongeza pia kwa namna ambavyo mmeruhusu wanunuzi wa sukari mmoja mmoja, kama mtu akijisikia, ili mradi haizidi tani moja, mmeweza kutoa fursa kwa watu kuweza kuja kununua sukari hapa. Ombi langu tu, endeleeni. Nimewashauri kuona namna gani mnaweza pia kuzalisha sukari ya viwandani, tukitambua kwamba bado hatuna mzalishaji hata mmoja anayezalisha nchini sukari ya viwandani. Tunaagiza zaidi ya tani 155,000, na bahati nzuri wao wawekezaji wenzetu wana viwanda vingi Mauritius, viko viwanda na mashine ambazo hawazitumii, na tunaamini watakapoleta mitambo yao basi inaweza ikafanya usafishaji kwa ajili ya sukari ili tuweze kupata pia sukari ya viwandani hapa hapa nchini. Nawapongeza kwa mipango yao ya baadaye ya uwekezaji haswa katika uzalishaji wa hamira nchini, hamira ambayo bado kwa kiasi kikubwa
Tunaagiza kutoka nje ya nchi, bado hatuna wazalishaji hapa nchini. Wataweza kutumia bidhaa zote, hakuna kinachotupwa, kuanzia molasses, mnatengeneza umeme, na kwa kweli mmetoa mchango mkubwa na tunajivunia kuwa na kampuni na mbia mwenza kama TPC. Hongereni sana, na sisi kama serikali jukumu letu tu ni kuendelea kuwawekea mazingira wezeshi mtakapotaka kufungua ile miradi mipya, kuweka vivutio vya kikodi na visio vya kikodi ili muweze kuona tija na ufanisi katika uwekezaji mnaofanya. Tunawashukuru na tuendelee kushirikiana.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Roman Ziacharo, Mzava TV.